Karibuni chap chap kwa wimbo mmoja. Tunaenda kutoa sadaka ya upendo, sadaka ya upendo.
Nimeongozana na mwenyekiti wangu, lakini pia yupo katibu. Naomba hawa watu wawili waje mbele, mwenyekiti pamoja na katibu. Hapa ni nyumbani, tukijaga mara nyingi huwa tunaongea, huwa tunapata nafasi ya kusalimia. Kila tukija lazima tuongee. Kwa hiyo sio mbaya tukiongea tena, sio mbaya, si ndio wapendwa? Si ndio eh? Ya, msituonee wivu, sisi ni kama malast born kwa huyu mzee. Anatupenda kuliko anavyopenda nyinyi.
Bwana asifiwe. Haleluya. Kama nilivyosema, mwenyekiti wa mwaka huu naitwa Sadok Saidi. Yeye ni mwenyekiti mstaafu wa mwaka jana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote. Na awali ya yote tunapenda kulishukuru kanisa. Tulikuja hapa tukasema mwezi wa 8 tutakuwa na mkutano Kange, Oysterbay, Tanga. Tunamshukuru Mungu, tulienda pale tukafanya huduma. Kwa uchache wetu hivyo hivyo Mungu akatusaidia, watu 92 wakampa Yesu maisha.
Amen.
Hatuna kizuri cha kutamka isipokuwa tu baraka juu yenu kwa ajili ya pale ambapo mlitoa na pale ambapo mliomba, kwa namna yoyote ambapo mlifanya kwa ajili ya ule mkutano kwa ajili yetu. Bwana asifiwe. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunawapenda kanisa hili, tunajivunia. Na mchungaji mzuri.
Amina. Yes.
Kuna mtu anaelewa vizuri?
Kabisa.
Mna mchungaji mzuri sana. Na hili kanisa limependelewa, Mungu amelipendelea sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Mengi amezungumza mwenyekiti, kama walivyotangulia kuzungumza. Mimi ni katibu wa mwaka huu. Yeah, tunawapenda. Naitwa Happiness Mbasha. Mungu awabariki. Tunajisikia vizuri kuwa na nyie. Mwenyekiti amezungumza kwa habari ya mkutano. Bwana Yesu awabariki sana. Amen. Tunawapenda.
Amina. Mungu awabariki sana nyinyi watu. Ndio niko na chungwa na hawa wachungaji wawili pale tawini, nikiwa pale Kasifeta, ibada za kila siku, basi hawa ndio wachungaji wangu. Bwana asifiwe. Lakini ninyi Mungu amewapendelea sana. Huyu baba jamani mliye naye hapa, na bora hayupo. Najua hamnaga kumsema mtu vizuri akiwa hayupo. Yaani unamsema vizuri kuliko yeye mtu akiwa hayupo. Huyu baba mliye naye hapa jamani, sisi tunatamani tumuibe awe wa kwetu full time, lakini yupo hapa kwenu full time. Yaani msimwache huyu baba. Jamani, mna baba mzuri. Mna baba mzuri sana. Wakati uko nje tu tulikuwa tunaongea na mama hapa, anasema kuna tawi wenzetu. Sasa sitaki kuwataja, waweza kukuta wanafunzi wao wako hapa. Lakini kuna tawi la chuo fulani la Kasifeta. Wameshawahi kuja kutembelea pale tawini kama mara tatu mara nne hivi, wakamkuta Pastor Deo akituhudumia, wakavutiwa, eti wametuzunguka, wamemfuata mchungaji, wanamuomba mchungaji awe mlezi wao. Wakati hawajua kusema mchungaji ni mlezi wetu sisi. Wametuzunguka kikinyume, hawajatuambia sisi, wametuzunguka. Waona mwambie mchungaji, baba tunaomba uje uwe mlezi wetu. Na wao wakaona wakimwambia awe mlezi wa tawi zima anaweza akakataa. Akamwambia tunaomba tu basi utusaidie kulea praise team. Yaani wajaribu kumtengenezea mazingira ya kuwa anaenda na kule pia. Lakini sisi tumeshamteka, yule ni wa kwetu. Na nyinyi mkilegea tunamchukua moja kwa moja. Tunakuja tunawafukuza kanisani, tunakaa sisi. Ndio tumeshaanza hivyo sasa, ndio tumeanza. Kwa hiyo tutasoma maandiko huko katikati na kichwa cha ujumbe tutapeana huko mbele ya safari. Lakini wewe ukiona kuna kichwa cha ujumbe umekipata, unakiandika hicho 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 unaenda nacho. Bwana Yesu asifiwe. Hicho hicho unaenda nacho. Ukiona kichwa cha ujumbe cha kwanza kina pointi 2, alafu unapata kingine unaweka kingine. Ukiwa hata na vichwa vya ujumbe 6 sio mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini tupo katika nyakati za uamsho, kipindi cha mwisho. Yesu anarudi.
Amina.
Haleluya. Yesu anarudi. Wapendwa, tuna miaka michache sana tumebakiza. Michache mno. Yaani nikisema michache namaanisha michache kweli. Tuna miaka michache imebaki, Yesu anarudi. Bwana asifiwe. Yaani wewe kama hujaona kuolewa, fanya haraka. Bwana Yesu asifiwe. Fanya haraka.
Haleluya. Yesu yuko njiani, yuko mbioni, anarudi. Yuko mawinguni hapo, mwana wa Adamu anarudi. Na tupo kipindi cha uamsho ambacho tunamhitaji Yesu aokoe kwa wingi sana kizazi cha sasa hivi. Na kizazi chetu kilichopo sasa hivi ni kizazi cha neema, kwa sababu hiki ni kizazi cha uamsho wa siku za mwisho. Bwana asifiwe. Kuna vipindi vingi vya uamsho vimepita. Vipindi vingi sana vya uamsho vimepita. Uamsho wa kwanza, ukaja ule uamsho wa Azusa. Vipindi vingi vya uamsho vimepita, lakini huu tuliokuwa nao sasa hivi ni uamsho wa siku za mwisho. Sema uamsho wa siku za mwisho. Mwangalie jirani yako, mwambie uamsho wa siku za mwisho. Tupo katika uamsho wa siku za mwisho ambazo tunahitaji kufanya injili sana kuliko ambavyo tumewahi kufanya. Tunahitaji kumhubiri Yesu sana kuliko ambavyo tuliwahi kumhubiri Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kumhubiri Yesu sana, kumtangaza Yesu kwa nguvu mno, kwa sababu Yesu anarudi na watu wanafia dhambini, watu wanapotea dhambini. Tumekuwa na kanisa ambalo limetenga baadhi ya watu ndio watu wa kuhubiri injili. Mungu awabariki, mmefanya huduma ya kushuhudia, ni jambo jema. Mungu awabariki, mmetusapoti kwenda Tanga kuhubiri injili, ni jambo jema. Lakini kila mmoja wetu sasa hivi, kizazi hiki, nyakati hizi za mwisho za uamsho, tunahitaji kila mmoja awe balozi namba moja wa kuhubiri injili ya Yesu Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kizazi cha mwisho cha uamsho na ni kizazi chenye nguvu kuliko unavyoweza kufikiria. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu amekupa wewe nguvu kubwa kuliko unavyoweza kufikiria. Niombe watu watano waje hapa. Wakaka watano. Hamna wakaka huko ndani. Wakaka watano waje hapa. Basi wanne, aongezeke mmoja. Wakaka, mnaniangusha. Pangeni tu mstari hapa. Pangeni muangalie hivi. Bwana Yesu asifiwe. Pangeni muangalie hivi. Yes, yes. Mkae hivi. Kama vile mnapanga foleni ya chakula. Wow. Sogea mbele kidogo. Sogea mbele kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tupo katika kizazi cha uamsho wa siku za mwisho. Na uamsho huu tunahitaji kuhubiri injili. Na kwa nini Mungu amekuweka wewe katika kizazi hiki? Kwa nini Mungu amekusudia wewe uwepo katika kizazi hiki cha mwisho? Kwa sababu kuna kitu cha maana na kikubwa sana ameweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekuamini ya kwamba unaweza hii kazi ya siku za mwisho. Na nimekwambia sisi tulio siku za mwisho ndio wenye nguvu zaidi kuliko. Nakupa mfano wa mbio za relay. Nani afahamu mbio za relay? Wacha niseme kwa Kiswahili. Mbio za kijiti. Mbio za kukimbizana kijiti. Nani afahamu hizo mbio? Hata kama umewahi kuzisikia, hata kama hujawahi kuziona, waga zinakimbiwaje? Umewahi kuzisikia mbio za kijiti. Kocha wa mbio za kijiti, kocha wa mbio za kijiti anatangulizaga, anaanza kukimbia mmoja kuzunguka lile eneo ambalo limekusudiwa kuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anaanza huyu wa kwanza wa mbele, anapewa kijiti kwa ajili ya kukimbia. Bwana asifiwe. Kocha mzuri wa mbio hizi za kijiti huwa anaweka the best runner wa kwanza. Bwana asifiwe. Anaweka the best runner wa kwanza ili yeye akimbie kwa nguvu sana pale mwanzoni. Alafu baada ya hapo, hapa katikati wanafuata wale ambao wana uwezo mdogo. Bwana asifiwe. Wanafuata wale ambao wana uwezo mdogo. Alafu mwishoni anaweka the best of the best. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama tunafahamu kanisa wakati linaanza, lilianza na watu wenye uamsho mkubwa sana, wakina Paulo, wakina Petro, watu walioitikisa dunia, wakasema walioupindua ulimwengu wamefika mpaka huko. Mungu alifufua watu, aliinua watu wenye nguvu sana za kupeleka injili. Bwana Yesu asifiwe. Na hao walifufua kanisa mno, walitikisa dunia, walitikisa ulimwengu, walihubiri injili kwa nguvu, walihubiri injili za machozi. Bwana asifiwe. Yohana alikuwa anahubiri injili za machozi, analia, mzigo umemkamata ndani mpaka anahubiria miti mwanangu. Yaani jamaa alikuwa akifika kwenye mapori, umemchukua mpaka kisiwani kule. Mwamba akahubiria miti, anahubiria miti, analia, mzigo umemkamata moyoni, maana anafahamu amepewa jukumu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tutawezaje kutulia? Tumepewa agizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la wakati wa kwanza lilikuwa ni kanisa lenye nguvu, lenye mzigo wa kuhubiri injili, na waliitenda kazi kwa nguvu sana. Lakini wote tunafahamu, hata kama hujazaliwa zamani, historia ya kanisa inasema hapa katikati hapa ni kama palikuwa pamepoapoa hivi. Katikati hapa ni kama kulikuwa kumepoapoa hivi. Ni kama uamsho ulikuwa haupo, ni kama moto Haupo hivi kanisani, ni kama kuna watu walikuwa wanateleza teleza sana makanisani, dhambi ilikuwa imeingia sana kanisani, mambo yalikuwa mengi sana kanisani, kanisa lilikuwa limepoa poa, ni kama kocha wa mbio za relay anawaweka wale wenye uwezo mdogo mdogo hapo katikati. Katikati hapa shetani akawa ameitawala sana kanisa. Katikati hapa mazoea ya ibada yakawa mengi. Katikati hapa kuuzoelea wokovu umekuwa mwingi. Katikati hapa mambo mengi. Katikati hapa ndio tumechagua baadhi ya watu wainjilisti ndio wakuhubiri Injili. Sisi wengine tutapiga makofi kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Upige makofi, upashe viti joto, uondoke uende nyumbani kwenu. Haleluya. Ndio kipindi cha katikati hapa kilichopita. Lakini nimekwambia kocha mzuri wa mbio za relay anaweka the best of the best mwishoni, na hiki ndicho kizazi cha mwisho. Bwana asifiwe. Na sisi ndio ambao Bwana ametukusudia kwenye kizazi hiki cha mwisho tuihubiri injili zaidi ya kina Paulo, tuhubiri injili zaidi ya kina Petro, tuhubiri injili zaidi ya kina Yohana. Kama wale walipita vivuli vyao vilifufua wafu, sisi tukimwangalia mfu tu hivi anafufuka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ndio ambao Bwana ametuweka kizazi hiki cha mwisho, kizazi cha uamsho wa siku za mwisho. The best of the best. Nataka nikwambie wewe ni bora kuliko Paulo. Wewe ni bora kuliko Petro. Wewe ni bora kuliko Debora. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio maana Mungu amekuweka kizazi hiki cha mwisho. Tunahitaji kanisa ambalo kila mmoja anakuwa na mzigo wa kuhubiri Injili. Bwana asifiwe. Sio kazi ya mchungaji, sio kazi ya shemasi, sio kazi ya wainjilisti. Ni kazi yetu wote, maana sisi ndio watu wa kizazi cha mwisho.
Amina.
Nimesema Yesu anarudi, watakatifu wa Bwana.
Amina.
Yesu anarudi, anakuja kulichukua kanisa lake la watakatifu. Walokole wengi tumekuwa na tabia ya kukumbatia wokovu. Tumeuona wokovu ni watumishi wa Bwana, mnaweza mkarudi. Tumeuona wokovu ni kama wa kwetu wenyewe. Bwana asifiwe. Tumeumiliki ulokole. Yaani tumeona kama wokovu unatustahili sisi tu. Yaani kuna mtu ukimwona unaona huyu mbona kama hafanani kuokoka huyu. Yaani unamuona unaona astahili kusikia injili ya Yesu. Huna muda naye. Una marafiki zako, watu wako wa karibu sana, hujawahi kuwaambia habari za Yesu hata siku moja. Yaani kuna cycle ya watu inayokuzunguka, wengine hata hawajui kama umeokoka. Yaani wanakuonaga tu unaenda kwenye kanisa la walokole, wanashangaa. Hey, yule na yeye mlokole kumbe. Wanashtuka yani. Bwana asifiwe. Lakini kizazi hiki hatukupaswa kuwa hivyo. Jamani amina. Jamani amen. Hatukupaswa kuwa hivyo. Ni kizazi cha mwisho chenye uamsho wa siku za mwisho. Na unatupasa huo moto wa uamsho ukupate hata wewe, sema amina. Moto wa uamsho ukupate hata wewe, sema amina. Ambaye jirani yako, moto wa uamsho ukupate hata wewe. Tunahitaji kuhubiri injili kwa mzigo. Unamng'ang'ania mtu mpaka aokoke. Bwana asifiwe. Yaani unamfuata leo, Yesu anakupenda, uokoke, sitaki. Unamfuata kesho, wiki nzima unamng'ang'ania, unamfuata kokote anakoenda unamfuata. Wewe okoka. Kuna watu walikuwa wanalia, wanalia. Yohana alikuwa analia, anawaambia watu tengenezeni, nyosheni mapito yake, mwana wa Adamu anakuja, yu karibu. Yohana alikuwa analia kwa machozi. Tunapaswa sasa hivi tuwe vichaa wa injili.
Amen.
Bwana asifiwe. Tuwe vichaa wa kuhubiri injili ya Yesu Kristo. Wakati mchungaji ananiambia kwa habari ya kuja hapa, baba yangu ananiita. Roho Mtakatifu akaniambia kawaambia watu kwa habari ya kuhubiri injili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunahitaji kuhubiri injili, watumishi wa Bwana. Tunahitaji kuwaambia mataifa Yesu ni mzuri. Jamani, shetani ni mbaya. Wewe kama umezaliwa kwenye ulokole, shukuru Mungu wewe. Kama umezaliwa kanisani, wewe shukuru Mungu. Hujaenda huko duniani ukajua, hujaonja sumu ya shetani ilivyo huko duniani, mshukuru sana Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni mbaya, anatesa watu, amefunga watu, amekamata watu, amewafunga kwenye vifungo vya dhambi. Rafiki yako ni mdhambi, unamwangalia, unamchekea. Yaani kuna wakati unamwekea uso mgumu, unaambia mwanangu, usipookoka wewe unakwenda jehanamu. Moto utakuchoma wewe, utakufa kwenye dhambi zako. Unamng'ang'ania mtu aokoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini changamoto nyingine sisi walokole Tuna maisha ya kawaida, tuna maisha ya imani. Ndio shida inakujaga hapo sasa. Yaani mlokole ana maisha ya kawaida alafu na maisha ya imani. Yaani kuna maisha ya nje ya Yesu yani. Kuna mtu mmoja akawa anasema, yaani yule alinichokoza ana bahati, ilikuwa bado kidogo nimvue Yesu. Ilikuwa bado kidogo tu ningemvua Yesu, nimweke pembeni, ningempiga, alafu ningemvaa Yesu tena. Yaani Yesu amekuwa kanzu. Tuna maisha ya imani alafu tuna maisha ya kawaida. Hakuna namna unaweza kumtenganisha mlokole na imani yake. Bwana asifiwe. Yaani tunapotembea tunaishi maisha ya imani kila siku. Asubuhi, mchana, jioni, usiku, asubuhi, 24/7 tunatembea katika maisha ya imani ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Hatuna maisha mawili. Hatuna maisha ya kawaida na maisha ya imani. Hapana, hiyo kitu haipo. Pale umeokoka, maisha yako ni ya kuitetea imani, kuipigania imani ya Yesu Kristo. Alafu ukishaweza kuipigania imani ya Yesu Kristo, unawaambia wengine. Agizo kubwa Yesu anawapa wanafunzi wake, anasema enendeni ulimwenguni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi. Bwana asifiwe. Sio mkaliwe mmalize, uhubiriwe mafanikio, uhubiriwe miujiza, ufurahi, uondoke. Tunapaswa kujua ya kwamba jukumu letu sisi ni kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio jukumu letu, ndio kazi yetu wote. Yaani wewe huwa unaimba. Sasa hivi kila nimesema wakati huu wa mwisho ni wakati wa kila mmoja kuingia kazini, kuingia shambani mwa Bwana. Yaani ukisikia wanakwenda kushuhudia unaungana nao. Ukisikia wanakwenda mkutanoni huko Kigoma sio wapi, unaungana nao, unakwenda kokote, maana jukumu la kuhubiri injili la kwetu sote. Bwana asifiwe. Usiseme uweze, unaweza, ndio maana Mungu amekuchagua katika kizazi hiki. Mimi najivunia, najisikia vizuri sana kuzaliwa kwenye hichi kizazi. Kizazi cha mwisho hiki ni kitamu sana. Bwana asifiwe. Na hakuna jambo zuri kama kulitambua kusudi la Mungu na ukalitumikia hilo. Jamani, Bwana asifiwe. Tuitambue, tutumikie kusudi la Mungu. Tuelewe kwamba tunapaswa kuhubiri Injili. Hebu sema Injili. Sema kwa herufi kubwa Injili. Na bado kuna mtu ongea kwa herufi ndogo, ongea kwa herufi kubwa Injili. Bwana asifiwe. Tunapaswa kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Yesu anarudi jamani. Yesu anarudi. Wapendwa, Yesu anarudi. Haleluya. Haleluya. Nimesema tunashindwa, tuna changamoto nyingi kwa sababu na sisi tumekuwa watu wa maisha mawili mawili. Tumekuwa sio wakamilifu mbele za Mungu. Tumekuwa na mambo mengi sana kwenye ulokole huu. Tunajaribu kuudailuti wokovu, kuudailuti ulokole. Ulokole uwe wa kisasa. Rafiki yangu tulikuwa tunatembea jana na mwenyekiti hapo, tunasema Roho Mtakatifu amekuwa updated. Tunamupdate Roho Mtakatifu. Tunasema unajua wazee wa zamani walikuwa wana complicate sana mambo, wana compromise, you know. Yesu anaangalia roho, haangalii mwili. Amina. Ndio tumekuwa na walokole design hiyo siku hizi. Ndio hivyo tulipokuwa sasa. Ndio hivyo tunataka tuishi hivyo. Tuudilute utakatifu. Usio wa viwango vile. Kwani nikisema tu uongo kidogo afu nikatubu kuna shida gani? Eti pastor, kuna shida gani pastor? Si uongo tu. Unajua uongo mwingine ni mzuri, unakuokoa, unakupa hela, una make money, una make money. Alafu unamkosa Yesu wako, unapoteza utakatifu wako, unaipoteza thamani ya damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Tunapaswa kuhubiri Injili, sema amina. Tunapaswa kuhubiri Injili, sema amina. Wangapi wanasema nitahubiri Injili ya Yesu Kristo? Nisaidie kusema amina kubwa kama unasema utahubiri Injili ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Huo ulikuwa ni utangulizi wa somo. Sema utangulizi wa somo. Sema utangulizi. Huo ulikuwa ni utangulizi. Sasa kichwa cha ujumbe ambacho nataka tujifunze asubuhi ya leo, huu ni mchana unaelekea. Kama unaandika, andika kitu hapo. Andika wadudu wadogo wadogo na wale watambaao. Tumesema tunapaswa kuwa na uamsho, lakini uamsho hautakupata kama kuna mambo katika maisha yako hayajakaa vizuri.
Bwana asifiwe. Unapaswa kuwa mkamilifu ili utembee katika uamsho, ili uamsho huu siku za mwisho ukupate na wewe. Bwana asifiwe. Ili Yesu akirudi usiachwe. Jamani, Yesu anachukua walio wakamilifu. Bwana asifiwe. Tusidanganyane na maneno ya mtaani, hamna mkamilifu chini ya jua, wakamilifu wapo. Tunakamilishwa na Roho Mtakatifu siku baada ya siku. Tunasema hatulegei, japokuwa utu wetu wa nje wachakaa, lakini utu wetu wa ndani wafanywa upya siku kwa siku. Bwana asifiwe. Nimesema kama unaandika andika hivyo, wadudu wadogo wadogo na wale watambaao. Hapo nawafahamu hao wadudu wadogo wadogo na watambaao. Wanaowafahamu. Hey, hivi niko duniani hapa. Wadudu wadogo wadogo na wanaotambaa, wanaowafahamu. Hebu mmoja aongee kwa sauti, anitajie mmoja. Hey, mbona mlinyoosha mkasema nawajua? Sisimizi ndio, mwingine mende, ehe. Kunguni au jeshi hilo, defender au balaa. Mwingine kundi lingine siafu na watambao, nyoka, mchwa, hao wadudu wadogo wadogo hao na wale watambao ni aina fulani ya wadudu, ni aina ya viumbe ambavyo Mungu ameviumba ambavyo kwa macho ya kawaida vinaonekana ni kama sio hatari vingine. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, haleluya. Kwa sababu wakati mwingine vinaweza vikamwataki mtu bila kujua. Yaani matokeo yake, uhatari wake unaonekana tukio likishatokea baadaye sana. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa mfano sisimizi, wakati tunasemaga tembo mkubwa lakini anauawa na sisimizi. Nani anajua huyo tembo mpaka anafikia hapo sisimizi amemuua, amemuuaje? Bwana asifiwe. Ni kweli sisimizi ana uwezo kumuua tembo, ni kweli, lakini huwa anamuuaje? Anamnyonga, anamkaba, anamnyosha sumu. Jamani, Bwana asifiwe. Kasisimizi kale kadogo, kale kadogo kasisimizi kale. Tembo wakati mwingine anaweza hata asikione au akakiona akampotezea, akaona huyu ana shughuli zake. Lakini wanasema yule sisimizi anaingia kwenye sikio la tembo, anaanza kumsumbua. Tembo anaanza kujipiga piga kwenye miti, kwenye ukuta, anajipiga piga ili kumuondoa, maana anamkera. Anamkera, anajipiga piga mpaka tembo anakufa. Hapo nasema sisimizi amemuua tembo. Bwana asifiwe. Wadudu wadogo wadogo hao, watambaao hao, hawajulikani wakati mwingine, au watu tunaishi nao kwenye mazingira ya kawaida, tunaona ni viumbe vya kawaida. Kuna geto moja la Masela walikuwa wanafanya usafi, na hapo walikuwa na kama miaka miwili hivi hawajafanya usafi kwenye geto, wakatoa nyoka kwenye geto. Masela wanaelewa, wanacheka. Mabachela wanaelewa, wanaelewa, wanaelewa. Usafi tunafanya tu pale reception pale mbele mbele pale. Kupekua pekua kule kuliko kujificha ficha nadra sana. Labda siku hiyo umetembelea na dada yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Nadra sana. Watu wamefanya usafi, wametoa nyoka. Wameishi naye kwa zaidi ya mwaka mzima, hawajui kama ndani kuna nyoka. Bwana asifiwe. Bahati mbaya tu hakuwa amemzuru mtu yeyote. Kuna familia fulani ilikuwa imekaa sebuleni, wanaangalia TV, wameweza kula chakula cha usiku. Alafu mtoto yuko chumbani. Baada ya muda house girl akatoka kwenda chumbani. Anafika chumbani anakuta mtoto anacheza na nyoka. Kumbe nyoka wakati wao wamekaa sebuleni, nyoka aliingia akapita pale sebuleni na hakuna ambaye amemuona nyoka yule. Akafika chumbani kwa mtoto. Bahati nzuri nyoka ni rafiki wa mtoto, hakumzuru. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa anatembea kwenye maeneo ya nyasi, akang'ata, akaumwa na nyoka. Hapo chuoni kwetu tuna kesi kesi za kuumwa wanafunzi na nyoka nyingi nyingi kidogo siku hizi. Zinakuwa kuwa sana, nyoka wamekuwa wengi mazingira ya chuoni kule. Unatembea hujui kama kuna nyoka hayo mazingira. Alafu anakuuma, akisha kuuma ndio unajua kumbe kulikuwa na nyoka hapa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nimekueleza historia hii ndogo ya hao wadudu? Ni wadudu hatari wadogo ambao wakati mwingine nimesema huwezi ukajua kama wapo ndani, lakini kumbe wapo. Lakini kumbe wana madhara. Hata panya yeye ni mdogo tu yule. Wakati mwingine hujui kama panya yupo mpaka siku ambayo unatafuta nguo yako unayoipenda ukakuta imetoboka. Unajua hapa kuna panya humu ndani. Baada ya matokeo kutokea, ndio tunajua kwamba Tumeishi na hatari humu ndani. Lakini kuna wanyama wakubwa, simba, tembo. Simba akitokea tu unajua yule pale yule ni simba. Hizo mbio zake hapo, watakatifu wa Bwana, hakuna ambaye atasema Bwana asifiwe na ataitikiwa. Zitakuwa ni mbio tu, kila mtu anaokoa maisha yake, kwa sababu ameonekana simba. Limeonekana tembo linapindua pindua magari, linapindua na pia kila mtu atakimbia kwa sababu tembo amemuona. Tembo ameonekana. Amekuja nyati, sijui kiumbe gani likubwa, kila mtu ataliona lile ni kiumbe la hatari lile. Bwana asifiwe. Tunayo makosa, tunazo dhambi ndani ya kanisa ambazo zimekuwa zikionekana ni kubwa sana na zinatoa mpaka identity ya watu. Yule ni mzinzi, yule ni kahaba, yule ni mlevi, yule. Tumekuwa katika haya mazingira, ni kweli, ni sawa kabisa. Tunapaswa kuonyana kwa upendo. Tunataka tuwe na uamsho ndani ya kanisa, lakini kuna mambo madogo madogo tunapaswa tuyaache. Wapendwa, amina. Kanisa limepoteza upendo ule wa Kristo, ule upendo wa kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume, ule ushirika umepotea kanisani. Yaani kuna mshirika mwenzio unafahamu kabisa huyu ana shida huyu, na unaweza kumsaidia, lakini umsaidii tu, haufanyi. Kuna namna kanisa la Mungu lilikuwa linajitoa kwa ajili ya wengine, kujitoa kwa ajili ya wengine, kumsaidia mwingine mavazi, chakula, mahali pa kulala. Una nguo nyingine hata uzivai, na kuna mtu unajua kabisa huyu ana shida na mavazi, lakini umeziweka tu kabatini kama unataka kufungua duka la nguo. Bwana asifiwe. Ule upendo wa Kristo ndani ya kanisa umepotea. Anaokoka mwongofu mpya. Kuna namna zamani watu walikuwa wanapokelewa, kama nilikuwa mdogo nilikuwa naona bwana, nilikuwa naona. Mimi sio kitambo sana, lakini nilikuwa naona. Jamani, Bwana asifiwe. Nilikuwa naona watu walikuwa wanapokelewa waliookoka. Yaani mpaka unaona hii hivi, kumbe huko duniani nilikuwa napoteza muda eh. Kumbe bwana nilivyookoka eh. Yaani mtu anaona hii, kumbe familia ndio iko huko bwana. Kumbe kuna watu wana upendo huko bwana. Lakini siku hizi tumekuwa wabinafsi walokole. Tumeongoza kwa ubinafsi. Wala kumsalimia na kumwambia hongera, umechukua uamuzi wa busara sana kumpokea Yesu. Mimi binafsi sijawahi kujutia toka nilipompokea Yesu. Mwambie maneno mawili matatu, mtie moyo. Tumekutana na majaribu. Biblia inasema furahini mpitapo katika majaribu. Maana yake kuna wakati kila mmoja wetu atapita kwenye jaribu. Lakini katika jaribu lako unalopitia, mwenzio anapitia kwenye jaribu, badala umsaidie umtie moyo, wewe ndiye unamsema, wewe ndiye unamcheka na utakoma. Nakwambia, anajifanya kelele kwa anajifanya anajua kuimba, anajifanya mtoaji. Kiko wapi sasa? Ndani ya kanisa. Haya mambo ni madogo madogo sana, hayaonekani wakati mwingine, lakini wewe unafahamu ndani yako kuna katabia kaajabu nako, ambayo tabia haijengi mwili wa Kristo, haimpendezi Mungu kabisa. Ni kweli tumekuwa tukijiepusha na yale makubwa, ni kweli na ni vizuri sana. Tumejiepusha na uzinzi, ni kweli. Waweza kumkuta mlokole yuko baa, ni kweli. Anaogopa ulevi, ni kweli. Lakini utamkuta kwenye kibaraza cha kusengenya, huyo hapo utamkuta. Hapo utamkuta akimsema mwingine vibaya, hapo utamkuta. Kwani wewe usiwe balozi mzuri wa kusema habari njema za mwenzio? Bwana asifiwe. Tunazo pande mbili wote. Kuna watu wanafahamu tabia zako nzuri, taarifa zako nzuri wanazo, na kuna watu wana taarifa zako mbaya. Wewe usiwe balozi wa taarifa mbaya kwa mtakatifu mwenzio. Sema amen.
Amen.
Jamani, sema amen.
Amen.
Usiwe balozi wa taarifa mbaya kwa mtakatifu mwenzio. Kuwa balozi wa taarifa zilizo njema. Bwana asifiwe. Kama ana madhaifu msaidie kwa upendo. Huyu naye kijaribu kidogo tu analialia. Ungepewa wewe ungeweza. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunazidiana vipimo vya imani. Tunazidiana vipimo vya ustahimilivu. Tunazidiana katika hivyo. Wewe uko hatua moja mbele kuliko mwingine. Ndio maana tuko katika ushirika.
Kuna kubebana, kuna kubebeana mambo katika maombi. Bwana asifiwe. Tubebeane mambo watakatifu wa Bwana, tusaidiane, tutiane moyo. Kuna jaribu ambalo wewe umewahi kulipitia na ukalishinda, lakini haimaanishi mwenzio utaweza kulishinda. Tunatofautiana level ya imani zetu na ustahimilivu wetu katika Bwana. Mwingine anahitaji umsaidie. Jamani, amina. Mwingine anahitaji umtie moyo kwanza ndio aweze. Nimesema hiki ni kipindi cha uamsho. Tunahitaji uamsho, lakini tunahitaji ukamilifu. Bwana asifiwe. Tunahitaji utakatifu wa 100% ndani ya kanisa. Hao wadudu wadogo wadogo tujitahidi kuwaondoa. Ni kweli wakati mwingine ni shida, ni ngumu kuwaondoa, ni kweli. Yaani kuna namna kaumbea kana kukaba, yani mpaka yani unakunywa soda akaondoki. Kamekaa hapa rohoni hapa, unatamani umseme, yani unatamani tu umseme vibaya, unatamani tu yani. Amejipitisha tu tayari na taarifa zake hot hot. Shoga nina hot hot, njoo nikwambie. Na siwezi mpaka kusema vibaya mpaka kuna wanaume wengine wanakaa kabisa kwenye vikao vya usengenyaji, wapo kabisa, yani dume na ndevu zake anasengenya wengine. Bwana asifiwe. Kumbe mkichomoka sindano ndio mnatulia hivi. Hiyo ni nzuri, hiyo ni nzuri, hiyo ni nzuri. Sema amina. Sema amina kubwa. Sema amina kubwa. Sindano inaingia. Naona hata sura zenu mnaniangalia kisabato sabato. Nasema huyu kaka siondoke tu hapo mbele. Asiondoke. Bado na matofali mengine kuchoma, niwapige. Jamani, niwapige. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako hapo ulipo. Simama hapo ulipo. Tunatamani tukamwombe Bwana kwa habari ya uamsho. Tunataka uamsho. Sema amina. Sema ninataka uamsho. Sema ninataka uamsho. Tunataka uamsho. Roho Mungu ajae ndani yetu. Roho Baba aweke mzigo ndani yako wa kuhubiri Injili. Akuonyeshe ya kwamba kusudi jukumu la kuhubiri Injili la kwako kama mshirika. Lakini kabla ya hapo tunataka tuwaue hawa wadudu wadogo wadogo hawa. Tuwakanyage kabisa, tuwateketeze kabisa na moto. Hatuwataki ndani ya kanisa. Sema hatuwataki ndani ya kanisa. Sema siwataki ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Funika macho yako, inamisha kichwa chako chini. Wewe unafahamu. Sikuhubiri injili ya kuokoka, najua umeokoka. Nafahamu, naelewa umeokoka, najua umeokoka. Lakini katikati ya kanisa la waliookoka, ndio katikati ya umo umo wapo watu ambao wana vifungo vidogo vidogo hivyo. Sio vibaya, sio dhambi. Unaona ni kama sio dhambi hivi, lakini ni mbaya sana. Haifai katika mwili wa Kristo. Nimesema wote tufunike macho. Inamisha kichwa chako chini. Roho Mtakatifu anataka kusaidia watu hapa mchana wa leo. Usiniangalie mimi, funika macho yako, jitafakari mwenyewe ndani yako. Tafakari Mungu, jiangalie mwenyewe nafsi yako. Inawezekana uliwahi kuwa sababu ya mshirika mwingine kuacha ushirika. Uliwahi kuwa sababu ya mtu mwingine kuacha imani. Kuna mtu uliwahi kumsema vibaya akakwazika na hujaweza kuomba msamaha. Bwana pokea heshima, ubarikiwe Bwana, ubarikiwe Bwana, heshima.
Kanisa wakuja kuripoti kwamba jamani, watoto wenu tumekuja, ni hapa, na tutakuja kuwatambulisha first year wapya, tutakuja kuwaambia jamani, hapo ndio nyumbani. Jamani, amina.